Watazamaji wetu wa Niteteetv, leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuishi kwenye uso wa dunia, tuone maajabu na upendo wake, tuufurahie. Ninayeongea na wewe kwa leo hii naitwa Dr. Ackson Magai Muleba au Mchungaji Ackson Magai Muleba wa Geita. Niko hapa DDF Herbal Clinic, kituo chetu cha matibabu ya sayansi na teknolojia. Leo napenda kuzungumza juu ya tatizo moja, tatizo la ini. Tatizo la ugonjwa wa ini sio ugonjwa wa ini, ni maradhi ya ugonjwa wa ini. Kwa sababu ya mfumo wa maisha ya kisasa, kutokana na vyakula mbalimbali tunavyokula, kutokana na vinywaji mbalimbali tunavyokunywa, leo hii tatizo la ini limekuwa tishio. Limekuwa tishio kwa vijana, kwa watoto, kwa wazee, kwa kina mama. Tatizo la ini limekuwa changamoto ambayo haina suluhisho. Ni kwa nini tatizo la ini limekuwa changamoto? Sababu ni moja tu, kwamba chakula tunachokula kinachangia kwa kiwango kikubwa kuleta madhara ya tatizo la ini. Chakula tunachokula kila siku, chakula unachokula kila siku kinachangia kwa kiwango kikubwa kuleta magonjwa ya ini. Ni kwa nini ninasema chakula kama chanzo kikuu cha matatizo ya ini? Ni kwamba mwili wa binadamu umetengenezwa kwa kutumia viinilishe, kwa kutumia vitamini, madini, wanga, protini, mafuta. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika viingie kwenye mwili wa binadamu, vizalishe seli, mwisho wa siku izalishe tishu, alafu inakuja kuzalisha ogani. Lakini kwa chakula tunachokula kila siku hakina uwezo, hakuna viinilishe vya kutosheleza kuzalisha seli mpya, kuzalisha tishu mpya, kuzalisha mfumo mpya wa ini. Matokeo yake tunakula chakula ambacho kinaleta madhara kwenye ini. Mfano, watu tunatumia kiwango kikubwa cha vyakula vyenye rangi rangi, tunatumia kiwango kikubwa cha vyakula vyenye sumu, tunatumia kiwango kikubwa cha vinywaji vyenye ladha ya bandia, rangi ya bandia na sumu. Hivyo vitu ni chanzo kimojawapo cha tatizo la ini. Pia tunakula vyakula ambavyo vina fungus, wataalamu wanaita sumukuvu. Sumukuvu imekuwa chanzo kikubwa cha matatizo ya ini. Mfano, tunazo karanga, unakuta kwamba karanga zimeoza, watu wanazitumia. Karanga zina sumukuvu. Mfano mzuri tu, nenda kwenye masoko yetu yote, angalia karanga zote zilizopasuka pasuka huwa zinatumika kwa kazi gani? Ukienda kuchukua zile karanga zilizopasuka pasuka hizo, ukija kuzipima utakuta kwamba zimeshakuwa na sumukuvu. Hizo ni mojawapo ya chanzo cha kusababisha madhara ya ini. Pia nenda kwenye mahindi, mahindi mengi pia unakuta mengine yameoza, yana sumukuvu. Hicho ni chanzo kimojawapo pia cha matatizo ya ini. Ni vipo vitu vingi vyote vilivyo na sumu kuvu. Chanzo cha matatizo ya ini ni mojawapo na sumu kuvu. Hivyo ndugu mtazamaji wetu wa Niteteetv, hapa kwetu DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho la changamoto la tatizo la ini. Suluhisho hilo tunazo hebo zetu kama unavyoziona hapa, zinahusika kwa kiwango kikubwa kuondoa sumu kuvu kwenye mwili wako, kuondoa sumu mbalimbali kwenye mwili wako. Mwisho wa siku zinaacha ini lako likuwa safi na salama. Pia tunayo matibabu yetu ya mawimbi. Nilishasema matibabu yetu ya mawimbi tulionayo ni sayansi iliyo juu, ni kanuni ya sayansi ya cytology. Kanuni ya sayansi ya cytology inahusika kutengeneza seli mpya. Hata kama wewe umeshatumia chakula chenye sumu kuvu, ukija hapa kwetu una tatizo la ini, sijui ini limevimba, tumbo lako limevimba au wengu limevimba, tukitumia kanuni yetu ya cytology kwa kutumia matibabu ya mawimbi, tunaondoa seli zote zilizokufa kwenye mwili wako, tunaondoa seli zote zilizodumaa, tunazalisha seli mpya. Tukishamaliza kuzalisha seli mpya, tunazalisha tishu mpya. Tukimaliza kuzalisha tishu mpya, tunazalisha mfumo wako wa ini unakuwa safi na salama. Hivyo kwetu hapa DDF Herbal Clinic ni suluhisho la changamoto zote zinazohusika kwenye ini, haijalishi limevimba kiasi gani. Ninakushauri we mtazamaji, karibu sana hapa DDF Herbal Clinic. Kama una tatizo lolote la ini, aina yote ya tatizo la ini, fika tuchunguze. Tukimaliza kuchunguza, tuzalishe seli mpya kwenye ini lako, tuzalishe tishu mpya. Mwisho wa siku ini lako likuwa na safi na salama. Mpendwa mtazamaji, napenda kukaribisha hapa DDF Herbal Clinic. DDF Herbal Clinic tuko Isamilo, karibu Leki shule ya msingi, jirani na Mbijiwe Hostel, na Mungu akubariki. Karibuni sana.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu, ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @DDFHerbalClinic_TZ au @NifoProductsTZ, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.